Yanga leo unatoa somo gani?
Nimeambia hivi, tuambie tukiwakuta tushaanza. Hawa Geita sio kwa wachezaji wadogo wadogo, ni wakubwa. Lakini leo ndugu yangu umemuona Sure Boy. Huyu ndo alimuweka Alcantara, Thiago Alcantara kipindi kiwa kuwepo Barcelona kaka benchi. Yule ndo Sure Boy. Ndo kiungo namba 8 duniani. Anachokupa kila anachotaka. Umemwona Fiston Kaya Mayele? Leo kipindi hiki mwezi mtukufu huu. Sawa? Kipindi
Kwani ushaanza bwana, mbona unatukimbiza namna hiyo?
kwa lazima hii ndugu zangu wa Kristo tunafunga. Kwa maana yake mwezi huu goli la Mayele tu ukiangalia maana yake ni futari tosha.
Nyi.
Yaani ukiangalia goli la Mayele futari tosha. Na leo umeona yule Mayele tumesema, mimi namwambia, na Mwanza sio mampazi wa Victoria, mimi nakupa tena mke wangu. Yaani chukua mke wangu.
Subiri kwanza, hebu ngoja.
Nimesema hivi, na Mwanza kwa sababu alipewa ng'ombe. Wengine wakampa fuso, wakampa gari. Mwingine leo kina Mwanza amempa, mimi nilimpa na Benki Kuu ya Tanzania. Na leo tena wa Mwanza amempa wa Victoria. Mimi nasema mke wangu nampenda kuliko wote, Mayele mchukue.
Mwalimu Yanga umeoa lakini wewe mbona sikumbuki kama wewe ulioa au mchumba?
Mimi nimeoa. Nakwambia mke wangu, nakwambia kweli mke wangu. Nakupenda sana kuliko chochote. Lakini mambo anafanya Mayele kashindikana duniani kabisa. Mchukue. Yaani yule mwanamke mchukue yoyote yote kabisa. Yaani namwachia kabisa ile mali ambayo nimetoa na kila kitu.
Uko tayari kushana Mayele au utamwachia?
Chukua. Kwa sababu Mayele anavyofanya, mimi na shida gani sasa hivi? Kila sehemu unaona ninepa. Ule ndo Mayele ambao tumesema. Tumesema msimu huu kama GSM sasa ameshaka ofa kununua Chelsea. Kwa maana yake Yanga ataenda kucheza na Chelsea. Kwa Yanga si maana yake anaenda kabingwa, atachukua kabingwa barani Afrika. Kwa sababu na GSM kama maana yake amechukua Chelsea, maana yake kwa mna Mayele maana yake Chelsea ni bingwa wa duniani. Kwa Yanga atakuwa bingwa wa Afrika, Chelsea atakuwa bingwa wa Uingereza. Wataenda tukakutana sasa katika kabingwa kule Chelsea na Yanga. Wewe utakuwa timu gani?
Hebu ngoja kwanza. Mwalimu Yanga. Subiri kwanza Mwalimu Yanga. Twende taratibu ndugu yangu. Ndio kwanza mchezo wa 17 basi ndio kama hivyo mambo yashakuwa Chelsea, mara sisi tunaenda wapi?
Umesikia kitu kimoja niseme hivi? Sio mchezo wa 17. Yaani niambie katika timu gani duniani ligi kuu yoyote ambayo haijafungwa zaidi ya Yanga? Niambie. Kama ukinitajia timu navua nguo hapa sasa nivue.
Au usivue bwana, usivue.
Nivue. Nivue. Nivue.
Mwalimu Yanga.
Nakwambia hivi, niambie duniani timu gani ambayo ligi kuu haijafungwa zaidi ya Yanga? Manchester kapasuliwa, PSG kapasuliwa. Duniani kote amefungwa zaidi ya Yanga tu. Sasa mimi Yanga manake Yanga tofauti na yake ni nini? Mungu bwana, Mungu naomba nashukuru bwana kuleta hii Yanga. Yanga hii Mungu nashukuru sana kwa sababu hakuna Yanga kama hii. Hata ile Yanga Manti, Yanga hii hamna ataipona. Yoyote tunakutana nao lini? Tukiwakuta tarehe 30 mwezi wa 4 tukiwakuta mzee baba, kwa sababu atakuwa pale kuna Mbappe, kuna Mo Salah, Victor Adebayo, huyu Mayele atakaa benchi pale kati, maana yake kuna Maradona ambaye ni Faisal.
So, Mayele utamweka benchi kwanza.
Brother, una Mo Salah, una Moses Phiri, una mzee mtu anaitwa Maradona Faisal. Umeelewa? Pembeni wa Chico Ushindi. Kwa maana yake nikimkuta tarehe 30 mwezi wa 4, nikimkuta utaniambia. Huo hii maana yake nimesema nini? Ni sasa na mbuzi kafia kwa muuza supu mzee. Hakuna kinachotubwa msimu huu.
Mwalimu Yanga subiri. We mara nyingi huwa unatuambia kwamba huwa unaendaga kwenye mambo ya upako. Alafu ukija matokeo yanakuwa hivyo hivyo. Bwana wewe leo kwanza ukutuambia mwanzoni, usitudanganye hapa. Leo ulienda kwenye upako?
Sasa mimi kama kawaida, mimi jambo la kwanza asubuhi nimeamka nienda kanisani, nikasema nikaongea na Mungu. Mimi Mungu wangu tofauti na watu wengine. Nikimwambia Mungu ananijibu kile. Nisema kama unaangalia kwenye Instagram yangu Mwalimu Yanga, ukiangalia nitabiri goli moja bia na ikatokea kama ilili. Kwa mimi ambaye ninachokisema maana yake kinachotokea, mimi ni mtoto wa kwanza. Kwa hata mimi ukinipa mchele hapa robo, nikipika natoka kilo 1.
Haiwezekani bwana.
Mimi mtoto wa kwanza nakwambia kweli. Mimi mtoto wa kwanza. Umeelewa?
Kwa watoto wa kwanza wote ndio inavyokuwa.
Yaani watoto wa kwanza manake ni baraka. Yaani ukipewa mtoto wa kwanza manake ni baraka. Mimi hata sasa hivi hapa ukinipa shilingi 10,000 nikikuombea zinabaki nakuja 50,000.
Mwenye 10,000, mwenye 10,000 tunataka sasa hapa kasema maombi.
Mwenye 10,000 weka hapa. Panda mbegu 10,000 hapa niombee.
Mwenye 10,000 jamani subiri.
Weka hapa 10,000 hapa. Niombee kama hajaja 50,000.
He, mbona mmemute jamani? Mwenye 10,000 kasema anaiombea zinatokea 50,000. 10,000. Jamani subiri. Subirini kwanza. Jamani mbona wana Yanga mnanitia aibu jamani.
Weka 10,000 hapa niombee.
10,000 jamani, leteni 10,000.
Panda mbegu hapa.
Hamna 10,000 wananchi?
Niombee kama hajafika 50.
Lete 10,000 hiyo.
Weka 10,000 hapa tuombee kama hajafika 50,000.
Lete. Aya si ndo mwana Yanga mwenzio huyo?
Mtoto wa kwanza.
Lete.
Nabii, umesikia mimi nabii?
Unamrudishia?
Mimi
Lete. Jamani, tulieni. Tulieni.
hapa.
Tulieni.
Hii hapa 10,000. Na hii hapa nataka niombee. Zije 50,000. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho.
Jamani wananchi fumbeni macho.
Fumba macho tu. Fumba Macho tuongee na Mungu. Fumba macho tuongee na Mungu. Naongea kwa 10,000 zaidi ya 50,000. Amjafumba, fumba macho. Baba Mungu Mwenyezi, ambaye umeumba dunia na ulimwengu huu, ambaye umemuumba Feisal, ambaye umemuumba Mayele, ambaye umemuumba Yani Kilibangala, hiyo 10,000, hiyo 10,000, hiyo 10,000 iongezeke, hiyo 50,000, hiyo 50,000, hiyo 50,000, hiyo 50,000, hiyo 50,000, hiyo 50,000, hiyo 50,000.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.